Rahma, pengine utueleze uko wapi haswa na hizi habari za Lamu East wenyeji wamezichukulia namna gani?
Naam, shukran sana Mwanahamisi Hamadi. Na kwa sasa hivi nimekita kambi katika kituo cha kujumuisha kura za eneo bunge la Lamu Magharibi ambao ni kituo cha shule ya msingi ya Mokowe Arid Zone. Kama unavyoona nyuma yangu Mwanahamisi, ni kwamba zoezi la kujumuisha kura katika kituo hiki cha Mokowe Arid Zone ni zoezi ambalo limekuwa likiendelea, ikiwa leo ni siku ya tatu zoezi linaendelea, kwa sababu eneo bunge la Lamu Magharibi ni eneo ambalo lina vituo 144 na hadi kufikia sasa ni vituo 80 na peke yake ambavyo vimeweza kuhesabiwa. Tuko na vituo zaidi ya 50 ambavyo mpaka kufikia sasa havijaweza kuhesabiwa. Tumeweza tu kukita kambi hapa tangu siku ya baada ya watu kupiga kura hadi kwa sasa. Na katika eneo bunge la Lamu Mashariki kumekuwa na kinyang'anyiro kikali katika kiti cha ubunge ambapo kumekuwa na wanaume watatu na mwanamke mmoja wakiwania kiti hiki. Kwa bahati nasibu, mama Captain Ruweida ambaye alikuwa women rep tuseme kwa kimombo wa kaunti ya Lamu, yeye ndo ameweza kuibuka kuwa mshindi katika kinyang'anyiro hiki. Ni kinyang'anyiro ambacho kimekuwa kikali kizingatiwa aliyekuwa ama ule mbunge aliyokuwa mamlakani Bwana Sharif Athman alikuwa amejiamini kwamba hii kiti ni lazima atakishikilia tena kwa awamu ya tatu, lakini mama Ruweida ameweza kujinyakulia kura zaidi ya 5,000 katika kinyang'anyiro hiki, huku Sharif ama mbunge alikuwa mbunge Sharif akijiizolea kura 4,000. Ni hali ambayo imeleta furaha kwa akina mama katika eneo hili, ikizingatiwa hususan eneo bunge la Lamu Mashariki hakujawahi kupatikana mwanamke mbunge kuongoza eneo hili. Hii ni mara ya kwanza katika historia eneo bunge la Lamu Mashariki kupata kiongozi mwanamke kushikilia wadhifa huu wa ubunge. Ni hayo ambayo ndio ambayo yamekuwa yakitokea katika kaunti ya Lamu, Lamu Mashariki. Tayari idadi za kura zimeweza kuhesabiwa na vile vituo vya kupiga kura pia viliweza kufungwa. Katika kituo cha kujumlisha kura cha shule ya upili ya Faza pia iliweza kufanyika hapo jana na kukamilika na washindi kutangazwa, ikiwemo hao wabunge ambao nimeweza kuwataja ambao ni mbunge Mama Ruweida pamoja pia na wawakilishi wadi wale ambao walikuwa wanawania kiti cha MCA katika eneo bunge hili la Lamu Mashariki ambalo lina wadi tatu, pia waliweza kutangazwa hapo jana na kukabidhiwa vyeti vyao. Lakini Mwanahamisi, kilichosalia kwa sasa ni kwamba bado tumeendelea kukita kambi eneo bunge hili la Lamu Magharibi. Wenyeji eneo bunge la Lamu Magharibi hadi kufikia sasa hawamfahamu ama hawafahamu wawakilishi wadi wao walioweza kuwachagua, pia hawezi kufahamu wabunge ambao wameweza kuwapigia kura. Kadhalika gavana, seneta na mwakilishi wa kina mama pia ni viti ambavyo mpaka kufikia sasa wenyeji eneo hili wamesalia na hatihati licha ya kushiriki zoezi la upigaji kura siku tatu zilizopita, kutokana na kwamba bado suala hili la kujumuishwa kwa kura katika eneo hili linaendelea, ndio maana ikaweza kuchelewesha zoezi hili la kuwatangaza wale ambao waliweza kuwania wadhifa, ikizingatiwa pia katika eneo bunge hili la Lamu Magharibi kuna wadi 7, na katika wadi hizi 7 wawakilishi wadi 7 waliweza kupigiwa kura hapo jana pamoja na wabunge pia, lakini hadi sasa ni kusubiri tu ili kujua ni viongozi wepi ambao wenyeji Lamu Magharibi na Lamu County kwa jumla, wale viongozi wao wakuu ambao wameweza kuwachagua katika zoezi hili la uchaguzi.
Rahma, kabla uondoke, pengine utuelezee kidogo tu kuhusiana na kile kinyang'anyiro cha ugavana, manake tunajua kwamba kuna mama pia pale alikuwa amejitosa katika huo ulingo akimenyana na wanaume watatu, ambaye mmojawapo ni yule ambaye ni gavana anaondoka kwa sasa.
Naam. Naam.
Pengine kinyang'anyiro hicho kimechukua mwelekeo gani kufikia sasa?
Na Mwanahamisi, kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Lamu ni kinyang'anyiro ambacho hakijawahi kuonekana, kwani yule aliyekuwa gavana wa kaunti ya Lamu Bwana Issa Timamy pamoja na aliyekuwa naibu wake wa ugavana katika serikali yake, wote wamekuwa wamejitosa katika kiti hiki cha ugavana kuwania kiti hiki. Kadhalika pia kuna mama mmoja ambaye ni mwanaharakati wa kijamii Bi Umra Omari pia aliweza kujitosa Katika kiti hiki pamoja na gavana aliyokuwa mamlakani kwa sasa ambaye ni Bwana Fahim Yasin Twaha. Ni kufikia sasa bado tunaendelea tu kusubiri matokeo ya wanne hawa, Umra Omar, Eric Mugo ambaye alikuwa naibu gavana wa serikali iliyopita ambayo ni serikali ya Bwana Issa Timamy. Pia matokeo ya Issa Timamy, Fahim Yasin Twaha ni miongoni mwa wale matokeo ya ugavana ambayo tunaendelea kuyasubiri katika eneo hili la Mokowe Arid Zone. Kabla ya matokeo haya kwanza kutangazwa ya gavana, ni kwamba mpaka sharti matokeo ya eneo bunge la Lamu Magharibi kwanza kujumlishwa yote pamoja katika eneo hili, na baada ya hapo ataweza kusafirishwa katika kituo cha kujumlisha kura zote za kaunti ya Lamu maarufu kama County Tallying Center, ambao ni kituo kiko katika kisiwa cha Amu katika kituo cha Lamu Fort eneo la Mkunguni. Ni hapo ambapo tuweza kumtambua gavana ni yupi tuliweza kumpigia kura, mwakilishi wa kina mama ni yupi na seneta ni yupi. Kwa sasa hapa tunasubiri tu matokeo ya kiti cha wale wawakilishi wadi katika eneo bunge hili, kadhalika mbunge ambaye ataweza kuchaguliwa katika eneo bunge hili. Mwanahamisi.
Naam, asante.